Unajua mara nyingi huwa sipendi kukuona ukiwa karibu na mwanaume yeyote yule, haswa haswa John. Lakini naomba unisamehe kwa hilo. Mimi naamini Mungu ana kusudi juu yetu ya mimi na wewe kukutana. Na naamini kuwa kuna siku tutakubaliana na ukweli. Tutaishi pamoja mimi na wewe kama mke na mume. Nisamehe kwa kuwa nilishindwa kuzizuia hasira zangu.
King, haina haja ya wewe kuniomba mimi msamaha. Mimi ndo natakiwa nikuombe wewe msamaha. Kwa sababu mimi ndo nimefanya nyinyi wawili mpaka mkapigana. Unajua, kuna muda najihisi mtu mwenye hatia sana. Natamani hata nisingekutana na John wala nisingekutana na wewe. Huenda nisingewapitisha kwenye njia ngumu kama hii ya sasa hivi mlokuwepo.
Upo sahihi, lakini sidhani kama kuna haja ya wewe kujilaumu kiasi hicho, ikiwa Mungu ana kusudi lake la mimi na wewe kukutana. Unajua mimi na wewe tumekutana kwa hali ya tofauti sana, na ndio maana najikuta nina hisia kali juu yako. Anyway, naomba unisamehe sana, na ua hili ni ishara ya upendo kwako, lakini pia nahitaji msamaha kwako. Tafadhali naomba upokee maua haya.
King, hivi una akili kweli kwenye kichwa chako wewe? Eh? Unawezaje kumletea maua Sandra ikiwa unajua kabisa hakupendi?
Siku nyingine jaribu kuwa makini sana kabla hujazungumza. Alafu haya ni maisha yangu binafsi, hupaswi kuniingilia katika hili.
Sio kwamba nakuingilia. Ila ipo siku huyu mwanamke atakuja kukufanyia kitu ambacho utajutia maisha yako yote.
Sawa Mfalme Njozi, unajua kuona future za watu. My dear, take care. See you.
Mimi nadhani kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo kwenye biashara kunahitaji tu makini. Siku zote nakusisitiza hivyo mwanangu.
Sawa sawa.
Baba, Sandra amenipiga tena.
Hivi we Suzi, wewe una matatizo gani mwanangu? Hivi kwa nini wewe huishiwi vituko? Kila siku sababu inatoka hii inakuja hii inatoka hii inakuja hii. Suzi, wewe ni mkubwa, sio mtoto tena. Eh? Hivi kwa nini sasa usikae mbali na Sandra? Kama unaona wewe kila siku ukikaa naye ugomvi ugomvi, kwa nini usikae naye mbali? Mara leo ameniangusha, mara leo amefanya hivi. Hebu badilika bwana.
Baba.
Suzi, nenda chumbani.
Lakini
Chumbani.
John, hebu zungumza na mwenzio apunguze utoto. Sio kila siku analeta jambo lingine. Hii tabia mimi siitaki nyumbani kwangu. Hii nyumba sio kituo cha watoto. Kama mmechoka kukaa hapa, basi muende nyumba ya Tabata ukaishi na mkeo.
Baba, hapana, haina haja ya sisi kuhama hapa. Mimi nitazungumza na Suzi, lakini pia Sandra naye ni mkorofi.
John, hebu tumia akili, usitumie hisia. Wewe umeanza kuishi na Sandra muda gani hapa? Akili yake unaijua vizuri sana.
Na ukishapenda haya kisimani umezama, kutoka ndo inakuwaga swala baya. Oh, ni baya Nalikuwa radhi kufanya yote nimridhishe, lakini atajali. Moyo kawacha usote, usiku wote mawazo hata silali. Sanani wakuniponya majeraha, sanani mwingine wakunipa hizi raha. Mwenzake chali sijui kosa ameniacha mataa na yangu hali.
Sandra,
Kama umekuja kuniuliza kuhusu Suzi, ndio nimempiga na sina maelezo ya kutosha ya kukupa.
Hivi kwa nini kila siku unazidi kubadilika? Mbona unakuwa na tabia za ajabu ajabu hivi Sandra? Tabia za wanaume, mbona haukuwa hivi mwanzoni? Eti
Hizo tabia nzuri zilinisaidia nini mimi? Niwe na tabia mbaya, niwe napenda wanaume, ni mimi. Na sitaki kuulizwa maswali kwa nini unakuwa hivyo. Ni maisha yangu, naomba uniache.
Najitahidi nijipe likizo, moyo nakataa, kisa moyoni kwangu bado unaishi, la kwako sijafaa. Ama wenzangu nalipiza, wala kuumiza